Kwanza kabisa mimi nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya benki ya NMB. Na hizi shukrani tunazipeleka kwa klabu ya Yanga kwa kuweza sisi na wao kuingia katika makubaliano haya. Kama ilivyosema mwanzo, NMB ni benki ya wananchi. Tukisema benki ya wananchi ni benki ambayo inaweza kuwahudumia, ina mifumo mizuri ya kuweza kuwahudumia wananchi wa kawaida nchi nzima. Na ndio maana pia ni benki ambayo peke yake ambayo imetapakaa katika maeneo yote. Na kuna mahali ukienda, kuna mheshimiwa mmoja alizungumza juzi akasema akiwa huko jimboni kwake akiwaambia wananchi wake kwamba tukutane benki, wale wananchi wote wanajua ni NMB kwa sababu ndio benki pekee iliyopo huko. Kwa nadhani tunavyokutana sasa na hii klabu ya Yanga, klabu ambayo ni bingwa, alafu inakutana na hii benki ya wananchi ambayo imetapakaa nchi nzima, nadhani tunaona kwamba huko mbele tunakwenda kuwa na mafanikio makubwa sana kwa pande zote mbili, kwa upande wa Yanga lakini wanachama wake pamoja na washabiki, lakini pia kwa upande wa benki ya NMB. Kwa hiyo tunaingia makubaliano ambayo zamani tulikuwa tunasema ni win-win situation, kwamba yanakwenda kuipa Yanga manufaa makubwa, lakini pia yatakuwa pia na manufaa makubwa kwa benki ya NMB. Rais ameyazungumza vizuri sana yale mambo ambayo yapo katika hayo makubaliano tunayoingia, lakini pia niseme kubwa, benki ya NMB imekuwa wakati wote ni kinara katika kufanya innovation au kubuni. Tunajua kutakuwa na benki nyingine ambazo zitafuatia, lakini sisi kama benki ya NMB lazima tu set trend, alafu ndio tutakwenda kuendelea na benki nyingine. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali ambazo Rais ameshazisema ambazo zitapatikana NMB, lakini kubwa zaidi ni kurahisisha hiyo usajili wa wanachama katika matawi yetu yote ya benki ya NMB. Kwa hiyo tunaisogeza, ni kama vile tunaisogeza pia Yanga karibu zaidi na wananchi. Karibu zaidi na wananchi. Wakienda pale wanaona matawi ya NMB, wanaingia, watajisikia wako nyumbani, watahudumiwa vizuri. Lakini amezungumza kuhusiana na hizo kadi maalumu ambazo zina logo ya Yanga, lakini pia na rangi za Yanga, ambazo wanachama pamoja na mashabiki wanaweza kujipatia. Lakini umaalum pia wa kadi hizi ni kwamba inakuwa sio kadi tu ya kukutambulisha, lakini ni kadi unaweza ukafanyia miamala ya kibenki ndani ya nchi, kwa mfano ukatumia kwenye ATM na nini, lakini ukafanya manunuzi ya kimataifa, kwa sababu hizi kadi ni international, ni Mastercard, ukafanya manunuzi kimataifa kwenye maduka pia mbalimbali nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Kwa hiyo inatumika kwa mambo mengi, na unapofanya hayo manunuzi unafanya proudly ukiwa wewe kama mshabiki wa Yanga, na umeshika kadi yako hiyo, then watu wanakutambua kabisa kwamba huyu ni mwananchi. Lakini tumeenda mbali zaidi pamoja na yale ambayo rais ameyazungumza, tumeenda mbali zaidi sisi kama benki ya NMB. Tunajua Yanga wana matawi zaidi ya 900 na wenyewe nchi nzima. Kwa hiyo tulichosema ni kwamba tunataka kuyahuisha yale matawi, tuyabadilishe yale matawi yaende kibiashara pia, ili yaweze kutengeneza hela. Kwa hiyo tunataka yale matawi yaweze kuwezeshwa kuwa wakala pia wa benki ya NMB. Kwa hiyo waweze kuwahudumia watu, lakini kwa kutokana na hilo pia wanaweza kujipatia commission, ili yaweze kujiendesha kwa uzuri zaidi. Lakini tumekuja pia na bima, kama tunavyosema sisi ni wabunifu, tukaona wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tuje pia na kitu maalum ili waone kabisa wanakwenda kushirikiana na benki hii ya wananchi. Tunakuja na huduma ya bima. Huduma za bima wote mnazijua, ziko zinafanana fanana, unakwenda kununua hapa bima, lakini tunawawekea special package. Kutakuwa na bima ya mwananchi. Hiyo bima itakuwa na unafuu, itakuwa pia na faida kubwa zaidi. Tutaendelea kutoa details nyingine kwa kadri ambavyo tunaendelea. Tunataka wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tunavyoingia katika makubaliano haya isiwe tu ni kupata kadi ambayo ina rangi hii, lakini tunataka kubadilisha pia maisha kwa maana ya huduma za kifedha.
Na kama mnavyojua benki ya NMB tuna masuluhisho mengi sana ambayo yanaweza kusaidia wateja ambao ni wajasiriamali, kwa sababu hao washabiki wa Yanga, wanachama wengi wanafanya shughuli zao nyingine, ni wafanyabiashara, ni wajasiriamali, wengi pia ni wajasiriamali. Kwa hiyo kwa kuingia ndani ya benki ya NMB kuna huduma nyingi ambazo wanaweza kuzipata. Niseme tena hilo ambalo tumezindua juzi la Onja Unogewe ni huduma ya malipo ambayo kwa kupitia lipa mkononi ya benki ya NMB, ambapo kwa wajasiriamali wataweza kutumia hizo QR code kwa ajili ya kukusanya malipo. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuhangaika na change, kwa sababu mambo yote yatakuwa kidijitali. Lakini pia kwa wanachama wale watakaofungua hizi account, akishakuwa na account maana yake anaweza kujipatia huduma ya NMB mkononi. NMB mkononi ni huduma ambayo unaweza kufanya benki kwa kupitia kwenye simu yako. Mle ndani ya NMB mkononi kuna huduma moja nzuri sana ambayo hawa wajasiriamali wataifurahia sana, huduma ya Mshiko Fasta. Mshiko Fasta ni mkopo ambao unatolewa kuanzia shilingi 1,000 mpaka shilingi 500,000. Na mikopo kama hii kwa wananchi nadhani ni mikopo mizuri. Ni mkopo ambao unaupata bila kuweka dhamana, unaupata bila kujaza fomu. Yaani wewe una akaunti tu ya NMB kama hivi, wewe ni mshabiki wa Yanga au ni mwanachama, una huduma ile ya mkononi ushaipata kwenye simu yako, unaingia tu mle ndani. Unaomba mkopo na huo mkopo unalipa, unaweza kuulipa kwa siku hiyo hiyo, unaweza ukaulipa baada ya wiki moja, unaweza ukaulipa mpaka baada ya siku 28. Na hii tuliweka maalum kabisa kwa sababu ya wananchi, kwa maana wale wajasiriamali wadogo wadogo anaweza kaamka asubuhi, kwa mfano mama lishe au mtu wa bodaboda anaamka asubuhi hana hela ya mafuta, anaingia kwenye NMB mkononi, anachukua mshiko fasta wake wa 20,000 au 30,000, anaweka mafuta, anatumia, jioni anafanya nini? Anarejesha. Hivyo hivyo kwa wajasiriamali wengine. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wanayanga, wale washabiki pamoja na wanachama ambao wataweza kufurahia hiyo mikopo ambayo unaweza kuichukua kirahisi bila kuulizwa maswali yoyote. Ukishakuwa na akaunti ya NMB ambayo utaifungua kupitia haya makubaliano ambayo leo tunayafanya na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mtakwenda kuyafurahia. Lakini pia ukishakuwa na hizi kadi, tumezungumza mambo ya ukishakuwa na hizi kadi na akaunti ya NMB, kuna discounts ambazo tumekuwa tunatoa kwa wateja wetu ambazo unaweza kufurahia. Sasa hivi kwa mfano, kila weekend kwa wateja wetu ambao wanatumia huduma zetu za NMB wanalipa kwa kutumia QR code ya NMB, wanapewa cashback. Yaani kwa ukilipia, kama umelipia huduma ya 100,000, 10,000 unarudishiwa. Kwa hiyo haya makubaliano najua wanayanga wasiyaone tu ni kuwa na kadi ya rangi, lakini waone kwa mbali zaidi, kwa maana huduma za kifedha zitakwenda kurahisishwa zaidi, wataweza kunufaika zaidi na huduma za kifedha kupitia benki yao ya NMB. Kuna faida nyingi sana. Kwa hiyo nadhani wanachama wa Yanga wote na mashabiki watembee kifua mbele kuona kwamba tayari viongozi wao wameweza kuendesha huu mchakato mpaka leo tunafikia makubaliano haya. Niseme tu katika hii wiki moja timu zetu ziko kwenye ground zinaanza kufanya training, kuandaa matawi yetu na nini, kwa sababu tunajua tuna wanachama wengi, tuna washabiki wengi wa Yanga ambao wangetaka kuja katika matawi yetu, na tunahakikisha kwamba huduma ya usajili itakuwa tayari katika matawi yetu kuanzia tarehe 10 Jumatatu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 Jumatatu, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, NMB itakuwa iko tayari kuanza kuwasajili na kuwapatia huduma zingine zote ambazo zinatokana na makubaliano haya. Baada ya kusema hayo, ni mwisho kabisa tena ni washukuru sana kwa niaba ya benki ya NMB nitoe shukrani za dhati kwa Yanga. Rais, tunakushukuru sana pamoja na uongozi wako wote katika ambavyo tumeweza kulifanikisha hili jambo kwa muda mfupi, na leo tunakwenda kusaini haya makubaliano. Kwa hiyo nitoe tu rai mashabiki wote, wanachama wote, karibuni sana benki ya NMB kuanzia Jumatatu ya tarehe 10 ili muweze kujipatia huduma ambazo tumezitangaza leo kupitia mkataba huu. Mwisho kabisa niwashukuru pia wote ambao mmeweza kuhudhuria, kujumuika nasi. Tunajua mna mambo mengi, lakini mliona hili ni jambo kubwa la benki ya wananchi pamoja na klabu ya wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.